Asante. Kwa jina anaitwa Dr. Nambua au kwa jina maarufu Dr. Julius Nambua. Kiutaalamu mimi ni agronomist, lakini kwa sasa hivi ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Evolve Agri-Science Limited iliyoko hapa jijini Arusha inayojishughulisha na usambazaji na viuatilifu mbalimbali au tuseme agro inputs kwa jumla. Kwa kweli mimi ni mzoefu na pia nafanya kazi nchi nzima ya Tanzania na bara la Afrika. Tatizo tulilonalo ni wakulima, si kwamba hawapati elimu, wanapata elimu ya jinsi bora ya kufanya uzalishaji wenye tija, agribusiness. Lakini kinachotokea ni kwamba wakulima wanapenda sana kukariri, hawapendi mabadiliko ya siku kwa siku, kwa sababu kilimo cha kisasa kinabadilika kulingana na teknolojia zinazokuja duniani ili kukidhi hali ya mazingira na hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo shida kubwa tulionao ni wakulima wa kwetu wenyewe, lakini kupata elimu sahihi ya uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo chenye tija, kwa kweli nasema serikali inapambana na wanapata. Shida ni wakulima. Labda nirudi tu kwa wakulima kwamba niwaambie wazingatie haya wanaojifunza hususan kwenye maonyesho ya Nane Nane, hizi teknolojia mbalimbali, kwa sababu hizi teknolojia mbalimbali ndio zitawavusha kutoka kwenye kilimo kisichokuwa na tija kwenda kwenye kilimo chenye tija, iwe kwenye mazao ya mboga mboga, mazao ya chakula, ama kwa sababu sasa hivi tunaongelea Tanzania, mazao yote ni ya kibiashara. Hatuna mazao ambayo sasa hivi hatuuzi ndani na nje ya nchi. Kwa fursa ni kubwa, masoko ni mengi. Tatizo la wakulima waondokene na dhana ya kukariri, waondokane na mabadiliko. Nyingine, wazoee kulima kiutaalam, wao waweze kutumia kupima afya ya udongo, kwa sababu bila kupima afya ya udongo pia huwezi kufanikiwa. Kupima afya ya udongo, na siku hizi mashine za kupima zipo, serikali imeleta. Kwa hiyo ni wao kuwatumia wataalamu walioko sehemu mbalimbali, iwe wataalamu wa serikali au walioko kwenye kampuni mbalimbali, na ni washauri kampuni hizi mnazoziona, waandishi wa habari, ndio zenye teknolojia mbalimbali kama mnavyoona hapa tulipo hapa. Sasa wafike wajifunze hizi teknolojia na wabadilike kutokana na hali ya kidunia na mazingira tulionao kwa sasa. Yangu ni 0754 91 89 29.
Majina naitwa Kevin Siara, na kwa maonyesho haya ya mwaka huu nimeona tofauti. Kwanza wameongeza, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vilikuwa havijawekwa. Mfano ukiangalia katika maeneo ya kilimo na ufugaji wameongeza sana, idara nyingi zimeongezeka na zana nyingi za kisasa nimeziona, ila sasa changamoto ambayo nimeiona kwenye maonyesho hii ya mwaka huu ni bei. Yaani watoa huduma wanaweka bei juu ya bidhaa. Kwa hiyo unakuta mtu hata kama ana uhitaji wa bidhaa au huduma, bei inamfanya anashindwa kuweza kufuatilia kuhusu huduma hiyo. Lakini kingine ambacho ningetamani kama wanafunzi wangekuwa basi hizi kozi wanaziweka kwenye masomo, sio wanakuja kuziona huko, sababu wanakuja kushangaa tu, yaani wanaona kama sio vya kwao, maana akiangalia kwenye masomo yake haoni hizo kozi kwa wanafunzi. Kwa hiyo mimi ningetamani kama labda serikali au kama hizi taasisi wangejikita sana kwa wanafunzi, hizi huduma ziwaendee wanafunzi, kwa sababu wao ndio taifa ambalo linakuwa na kukuza uchumi. Kingine wangeboresha kwenye upande wa biashara, kila taasisi ihakikishe kwamba inafanya kwa ajili ya biashara, kwa sababu angalia Wachina na Wahindi ndio unakuta wenye teknolojia, yaani teknolojia kubwa hapa ni Wachina na Wahindi. Kwa hiyo ina maana wajikite pia kwenye teknolojia na biashara, ili hata watoto wetu wanapokuwa basi yani iwe ni sehemu ya maisha iweze kusaidia na kuhakikisha kwamba wanaweka punguzo kwenye bidhaa ili sasa watu waweze kufuatilia. Kwa hiyo mimi changamoto niliona ni bidhaa kuwa bei juu. Hiyo ndio changamoto kubwa ya maonyesho ya mwaka huu, lakini nashukuru pia kwa nyie mna promote, mnafanya maonyesho haya yanaonekana kwenye media online. Kwa hiyo inasaidia hata watu ambao hawajafika waweze kufika. Arusha ni mji mzuri, unakuwa kwa kasi. Sasa kama tutajikita kwenye vipaumbele kama vya kilimo, ufugaji, biashara, teknolojia, tutafika mbali. Mashine, umeona, tunapunguza pia ajira, tunapunguza ile tunaita ukosefu wa ajira, kwa sababu siku hizi wanafunzi wanasoma wakimaliza wanakosa ajira. Kwa nini? Kwa sababu hatujajikita kwenye teknolojia, biashara na kuhakikisha kwamba uchumi wetu tunaukuza wenyewe bila kusubiri Kuja kusaidiwa. Kwa hiyo mimi hayo ni maoni yangu kwa maonyesho ya mwaka huu.
Veso ni mwenyeji wa Arusha, lakini kuna kitu ambacho nimekiona kwenye ambacho serikali watatakiwa kifanye kwenye kilimo. Labda maafisa kilimo wangeajiriwa kwenye shule, wangekuwa kabisa kwenye shule, kazi yao ni kufundisha kilimo kwenye shule, ili kuwatayarisha hao vijana kuweza wakitoka pale wana kilimo kamili, tofauti na walimu wale waliosomea fani nyingine, lakini hawa ni maafisa kilimo. Kwa hiyo wanakuwa na kila shule na shamba darasa ambalo wale wanafunzi watakuwa wanajifunza, tuseme fani zote, hata maafisa kilimo, maafisa uvuvi, vitu kama hivyo vingesaidia sana hawa vijana. Hata akienda nyumbani anaweza kaanzisha bustani yake, kwa sababu kila siku yupo anafundishwa na anaelewa. Lingine kama mwenzangu alivyosema, kweli bei za nani ni kubwa sana, utakuta hata hizi nani mbegu zinauzwa bei kubwa sana. Watu wanapenda, lakini sasa uwezo wa kufanya kile kitu unakuwa mgumu sana, na wengine ni watu wanakaa kwenye nyumba za kupanga, lakini kuna wengine wanakwenda wanaangalia waende wakafanye kijijini kwao. Mimi nafikiri serikali ingeangalia kwenye hilo ninalosema, maafisa kilimo wangeajiriwa kwenye shule, wangekaa kabisa kama walimu kule, ili wawafundishe wanafunzi, ili watengeneze mashamba darasa kabisa kwenye zile shule, ili wanapotoka pale wanajua namna ya kujitegemea.